Maana yake nini? Akaanza kuhusika na shida isiyokuwa ya kwake, akaanza kuhusika na kuwaona watu hawa walio na huzuni, awape tafsiri. Akawaambia, nisimulieni ndoto yenu. Wakamsimulia, akawapa tafsiri ya ndoto, akawaelekeza na akamwambia yule mtu aliyekuwa na tafsiri nzuri ya ndoto kwamba ndugu, unakwenda kurudi, na utakaporudi ukanitaje kwa Farao. Haleluya, ukanitaje kwa Farao. Ni kweli huyu mtu akatoka akarudi kazini kwake, na aliporudi kazini kwake alimsahau kwa miaka miwili, lakini siku ikafika akamtaja kwa Farao. Haleluya. Najaribu kuwaza, pamoja na kwamba Mungu amemjalia Yusufu, lakini Yusufu amechochea kujaliwa kwake. Ni kweli yamkini Bwana alipanga Yusufu awe mkuu namna ile, lakini namna ya kutoka hapa gerezani kwenda mpaka kule ikulu, ufunguo wake ulikuwa ni wa kujali, kuwajali wale wafungwa waliotoka kwa Farao na kutaka kuwaondolea ile huzuni waliokuwa nayo baada ya kuota ndoto. Kwa kuwajali kwao na kujali kwake ndiko kunamfungulia kujaliwa kuwa waziri mkuu katika nchi yote ya Misri. Kujali kwake ndiko kunafungua kujaliwa kwake. Wengi wanamuona tu Yusufu amebarikiwa, Yusufu amejaa neema, Yusufu tu amejaliwa, amejaliwa. Kabla hujasema mtu amejaliwa, fuatilia ni vitu gani vilivyomfanya aweze kufikia hatua ya kujaliwa. Kuna price, kuna mambo ya kufanya upande wetu yanayofungua milango ya Mungu mbinguni kutujali. Kuna mambo ya kufanya upande wako yanayofungua milango ya Mungu juu mbinguni kukujali. Yako mambo, viko vitu wewe haujali na unajisifia, I don't care. Unafikiri ni sifa, unafikiri ni ubabe, ni ubaonsa, unafikiri ni ungangali, unajisifia mimi sijali, I don't care, I don't care about anything, mimi niko hivyo. Vyovyote unavyosema haujali, unafunga milango ya Mungu kukujali. Vyovyote unavyosema mimi sijali, maana yake huwezi kuwa kujaliwa na Mungu. Mungu huwajalia wale wanaojali. Na alasiri ya leo umwambie Bwana, fungua moyo wangu, e Bwana, nipe moyo wa kujali. Kuna mioyo ya mawe imeweka ndani ya watu. Bwana anasema nitaiondoa moyo wa jiwe, nitaweka moyo wa nyama. Huo moyo wa kutokujali, huo moyo wa kutokujali, huo moyo ni moyo wa jiwe. Na leo Bwana anataka unyofoe moyo wa jiwe, akupe moyo wa nyama, moyo wenye kujali, moyo wenye kutetemeka. Haleluya! Anasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu huyu ndiye nitakayemjali, mtu ambaye ni mnyenyekevu, mtu ambaye anatetemeka, mtu mwenye moyo uliopondeka. Bwana atakutazama, Bwana atakujalia pale utakapokuwa na moyo uliopondeka, moyo wa unyenyekevu, moyo wa kujali. Maana Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa wanyenyekevu neema. Saa ya kuomba leo, omba unyenyekevu mbele za Bwana. Mwambie Mungu, ninataka kuwa mnyenyekevu. Mwambie Bwana, ninaanza unyenyekevu. Yusufu anatoka gerezani anakwenda kwa Farao kwa sababu tu ya kuwajali watu waliowaona asubuhi moja wamehuzunika. Asubuhi moja wamehuzunika, na alitaka kuiondoa huzuni yao. Katika kuiondoa huzuni yao, Mungu akaiondoa huzuni yake. Niko hapa leo nikwambie mtu wa Mungu, unapofanya jambo lolote la kuondoa huzuni ya mtu, unafanya kazi ya Mungu. Maana Mungu ni Mungu anayeondoa huzuni, ni Mungu anayefuta machozi ya watu. Unapofanya jambo lolote litakaloondoa huzuni machoni pa mtu, unafanya kazi ya Mungu, na uwe na uhakika ya kwamba unafungulia kujaliwa na Mungu. Kujaliwa na Mungu, kuwa mtu aliyejaliwa na Bwana, huwa kunaanza na kujali. Sema amina kama unaelewa. Kujali.
Unapojali ndivyo unavyojaliwa na Mungu. Ninaye rafiki yangu mmoja alihudhuria kwenye harusi yangu. Alipohudhuria kwenye harusi yangu, harusi yangu mimi ilikuwa ya kibabe. Mimi sikutaka mambo mengi. Muda wa kuoa ulipofika, niliamua kuoa. Na mtu mmoja aliniambia vizuri sana, akasema hatuoi kwa sababu tumejipanga, tunaoa kwa sababu muda umefika. Kwa hiyo muda ulipofika, sikutaka harusi kubwa. Nilinunua pete za kawaida tu kwa machinga, nikanunua tu suti ya kawaida sana, na harusi ikafanyika kanisani. Baadaye harusi ikarudi nyumbani. Hatukuwa na ukumbi. Kwa nini? Kwa sababu nilichotaka ni kuoa, maana muda wa kuoa.